Naliwe leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza huyu hapa, huyu tunampenda, Rais Samia, tunampenda. Demokrasia yenye uwazi na ukweli kathibitisha, mama na upiga mwingi, miundombinu ya uhakika.
CCM oye! CCM oye! Mvomero oye! Samia, Samia, Oktoba, Oktoba. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, wazee wetu mlioko hapa, viongozi wa dini, wote mlioko jukwaa kuu. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo ada, tumeshuhudia hapa mbunge mtarajiwa mwanamama kwa mara ya kwanza ataweka historia hapa kuwa mbunge mwanamke Mvomero. CCM oye! Mheshimiwa ameeleza vizuri yote yale ambayo umeyafanya nchini mwetu, lakini hususan katika wilaya hii ya Mvomero. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujaja hapa nilipata fursa ya pekee kuzunguka zunguka hapa kuongea na wenzangu, na hayo aliyoyasema mbunge wameyasema wao vile vile. Kwa hiyo si kauli ya mbunge peke yake, lakini mbunge na waheshimiwa madiwani, niliweza kufika kwenye jukwaa la madiwani na wao sauti ilikuwa hiyo hiyo. Mheshimiwa, kuna vikundi vingi sana hapa utaviona ambavyo vyote wamesema Oktoba tunatiki na tunatiki kwa Samia. Samia oye! Samia oye! Sasa mheshimiwa, kuna yale yanayotuhusu mimi na wewe. Nimevutiwa sana hapa, kuna wafugaji mheshimiwa mwenyekiti, wafugaji wengi sana, lakini wakina mama wafugaji wamesema sisi tuko pamoja na kina baba, lakini sisi wafugaji wanawake tutamuunga mkono Mama Samia, na tunajua tutaungana na wenzetu wafugaji wenzetu wa kiume. Kina mama wafugaji oye! CHAMATA oye! Wakulima oye! Shirikisho la walimu oye! Kikundi cha Tutunzane oye! Kapu la mama oye! Kata Mchepuko oye! Bega kwa bega oye! Vijana wa hamasa oye! Mheshimiwa, hayo ni makundi yote yaliyoko hapa, wako tayari kukuunga mkono, wako tayari kusimama na Chama cha Mapinduzi. Na hivi sasa Mheshimiwa mgombea Dr. Samia Suluhu Hassan, ninayo heshima kubwa kukuomba tafadhali ujiongee pale ulipoandaliwa ili uweze kuzungumza na wananchi hawa. Samia!
Hivi mama anashindwaje?
Samia!